Tanzania, kama tulivyokuambia, mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa dini, na unapozungumzia watu wenye ushawishi mkubwa kwenye mziki wa dini, hata mimi nikikaa nyumbani kabla sijaangalia nyimbo tatu lazima niangalie mziki wa Neema Mudosa. Neema Mudosa, habari ya saizi?
Salama kabisa.
Kwanza kabisa ambacho ufahamu atakiwa kama ni mfuatiliaji mzuri, siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 ni birthday ya Neema Mudosa. Happy birthday.
Thank you so much.
Kabla tujaanza kuendelea mengine, onesha furaha yako kuhusiana na birthday yako, ungependa kuzungumza nini?
Niseme asante, namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima amenipa na afya, kwa sababu wako wengi tulizaliwa nao ambao leo hawapo tena. Lakini kama mimi Mungu amenilinda, amenitetea, ni kwa ajili ya uaminifu wa Mungu. Nina kila sababu ya kumwambia asante kwa sababu afya amenipa, amenipa uzima, ni kwa neema tu.
Bwana, hivyo neno kubwa ambalo amezungumza ni neema. Leo ni birthday ya Neema Mudosa. Neema Mudosa, wewe mziki ambao unaufanya ni mziki wa tofauti sana, na mziki ambao unaufanya umekuwa na ushawishi mkubwa sana. Kabla tujazungumzia swala ambalo limekutoa Dar es Salaam kuja Mbeya, ni unahisi kwa nini una ushawishi mkubwa sana kwa Watanzania?
Niseme ya kwamba ushawishi labda ni neema tu ya Mungu, lakini pia niseme ya kwamba ni muda wa Mungu. Kwa sababu wako waimbaji wengi wakubwa wazuri kunizidi. Lakini hapa nilipo sasa hivi ni Ebeneza tu. Nimefika Mbeya kwa ajili ya tamasha ambalo aliandaa ndugu yetu au dada yetu ambaye ni Eddah. Aliandaa tamasha kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, wajane, walemavu na wote wenye shida. Akaona kwamba ni vema pia tushirikiane naye ili kufanya siku hii iwe nzuri zaidi.
Ndio. Ni tofauti gani tunapokuwa tunazungumzia matamasha? Neema Mudosa umefanya matamasha mengi sana yenye uzinduzi na kadhalika. Tofauti ambayo umefika mkoani Mbeya umeiona tamasha hili na matamasha mengine ni ipi?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu nimekutana kwanza waimbaji wa Mbeya wana wale ambao niliwakutana wana ushirikiano. Hawawezi wakawa na ushirikiano wote, lakini kwa kiasi kikubwa nimeona kwamba wana ushirikiano na wamemshika Eddah mpaka kwa sasa hivi wamejitokeza wengi kwenye tamasha na ni jambo jema sana.
Labda Neema Mudosa amekuja kwa sababu ya sadaka ya Mungu, lakini pia ni kwa ajili ya watoto yatima, au amekuja kwa ajili ya kutoa burudani ya kuimba, labda wao wafafanulie zaidi.
Nimekuja kwa ajili ya vyote hivyo. Nimekuja kwa ajili ya kuwatia moyo watoto wale, lakini pia nitahudumu katika tamasha hili la leo, na naamini ya kwamba wengi ambao wamefika watabarikiwa sana, kwa sababu katika nyimbo hizi siji kuburudisha, lakini nakuja kumsifu Mungu na kumwabudu pamoja na watu wa Mbeya, na naamini ya kwamba itakuwa ni baraka sana.
Mtanzania, huyu ni Neema Mudosa.
Na kusema amekuacha, ikainuka aibu, katamani ungekufa, lakini wajua wewe ni dhahabu, uko kwa moto na ni wa thamani sana, na mapito hayatakubarikisha, utavuka salama, majaribu hayo yanakuimarisha, utavuka salama, unapita wakisema utakosa. Neema ya Mungu
Nyanyua muziki juu.
Washangaze wajue Lako watu wanaweza badili sifa yako, unaweza itwa kituko, wana mikopo, kipato chako, mume wa masikini hazai, wengine watakejeli, Mungu wako hasikii. Kama ni Mungu wa kweli, mbona hakusaidii? Wanabii na farasi wanaweza kuwa wa kwanza, wakisema utakosa, hao ni wanadamu. Dunia kamwe hawezi, neema ya Mungu nyanyua mkono juu, agano la Mungu hawezi kuzuia kamwe, hawezi neema ya Mungu hawezi. Oh, kama unaamini kwamba hawawezi, piga kigelegele kwa ajili ya Yesu. Hawataweza kubadilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Yapo mambo Mungu alikupitisha ni kama unarudi nyuma,